Bwana asifiwe ulimwengu wote. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana wana wa Kristo. Unayeamini na usiamini, maana ni Mungu wa wote wenye mwili. Na hii ni Pataneni TV imerudi tena kukupatanisha wewe na rafiki yako, kukupatanisha wewe na mchungaji wako, kukupatanisha wewe na askofu wako, kukupatanisha wewe na watoto wako, kwa sababu nimefuatilia watu wengi wataachwa na Mungu kwa sababu ya sababu moja ambayo iko katikati ya maisha yao. Japo wanaimba kwaya, japo ni maaskofu, wana makanisa makubwa, japo ni watumishi, wachungaji, lakini bado wana uadui, wana mipaka, wanaishi maisha ya giza. Maana Biblia yangu inaniambia, utasemaje unampenda usiyemuona wakati unayemuona unamchukia? Wakati unamchukia mke wako, wakati unamchukia mchungaji wako, wakati unamchukia baba yako, wakati unamchukia kaka yako na mama yako na dada yako, wakati unamchukia shemasi mwenzako, wakati unamchukia mzee wa kanisa mwenzako, itawezekaneje kwamba unampenda Mungu? Mungu ameachilia kipimo kiko kwa wanadamu, na ndio maana mtu yoyote ambaye anasema nampenda Mungu ajipime katika level ya wanadamu, ni jinsi gani anaushirika na watu, ni jinsi gani anaishije na watu, kwa sababu Mungu halisi ambaye alizungumza wakati mwingine Yesu akasema mpende adui yako, lakini wewe hujapata kumpenda adui yako. Na mimi nataka nikwambie, kwa nini bado una uadui na mtu? Kwa nini bado una uadui bado na mtu? Huku saa ya kuja Yesu i karibu, Bwana yu karibu mlangoni. Bado kuna watu wametunza mizigo, wana uadui, wana fitina. Lakini hii Pataneni TV itakusaidia wewe kuikwepa jehanamu ya moto. Nitakupa maarifa kwa nini Mungu alisema mpende adui yako. Maana hiyo imezungumzwa katika kitabu cha Wagalatia 5 nao mstari wa 20. Acha nisome. Biblia inasema ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Tunaliona neno uadui linatajwa hapa. Uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi viko ndani ya mwanadamu. Na mimi nimekuja hapa kuleta solution kwamba njia pekee nataka nikuonyeshe, njia pekee itakayokusaidia uondoe uadui kati ya mtu na mtu. Namba moja, kwanza tusome kitabu cha Mathayo. Yesu anazungumza nini kuhusu swala hilo? Mathayo 5 mstari wa 9. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanasema mimi ni mwana wa Mungu, lakini tunaona amefanyika chanzo cha kuleta faraka katikati ya jamii, amefanyika chanzo cha kuleta fitina, amefanyika chanzo cha kuleta uadui, amegombanisha ndoa za watu, amegombanisha makanisa, amegombanisha shemasi na shemasi mwenzake, amemgombanisha mzee wa kanisa, amegombanisha mchungaji na askofu wake. Utaitweje mwana wa Mungu wakati unafarakanisha, haupatanishi? Na wewe unajiita mwana wa Mungu, uko kanisani unatumika. Sasa leo nina njia pekee ambayo nataka nizungumze itakayokusaidia mtu wa Mungu, ya kwamba moja, tambua kwa nini Mungu anasema pataneni, na hii ni Pataneni TV. Moja, hatujui siku wala saa ya kuja mwana wa Adamu. Ingekuwa ni heri angetuambia siku kwamba acha nitunze uadui, ikikaribia siku nitauondoa. Acha nitunze hii wivu, acha nitunze hii fitina, acha nitunze hii faraka, acha nitunze huu ugomvi. Ikikaribia siku fulani ya kuja Yesu nitaitubu. Lakini Yesu ametufumba, mambo ya Mungu yamefumbwa. Kuna vitu viwili vimefumbwa. Moja ni kifo, ni jambo ambalo ni fumbo kwa mwanadamu. Kwa nini Mungu anasema fanya haraka kupatana? Kwa sababu kifo ni fumbo, hujui siku ya kufa. Ndio maana anasema unapoona kuna mtu hauko sawa na yeye, anasema acha na sadaka yako, Nenda ukapatane kwanza, maana ni heri ukapatana na mshtaki wako. Maana Mungu anasema, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona? Utamtoleaje Mungu wakati kuna mtu huko nyuma una uadui naye? Kuna mtu huko nyuma unafitina naye? Kuna mtu huko nyuma hamsemi naye vizuri, hamcheki kicheko cha kweli, ni kicheko cha unafiki. Hamtembei vizuri na mama yako, mume wako, mchungaji wako, askofu wako. Utasemaje unampenda Mungu? Nimekuja kwako dunia, nimekuja kwako mchungaji, nimekuja kwako askofu. Maana kuna wachungaji hawaongei vizuri na viongozi wao, kuna maaskofu hawaongei vizuri na baadhi ya wachungaji wao. Lakini Mungu anataka leo kwamba usikie kwa masikio yako kwamba patana kabla hatujui siku wala saa ya kuja mwana wa Adamu. Na mimi nimetuma kwako, na hii ni Pataneni TV. Nazungumza tena, hii ni TV itakayoonyesha vitu vizito vigumu sivyovijua, kwa sababu Mungu amenisaidia kwamba wengi watafanyika msaada kwa wengine, lakini wao wataikosa mbingu. Naye Paulo anasema nisije nikawa mtu wa kuwahubiria wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kuikosa siku hiyo, kwa sababu ni siku itakayokuja kama siku ya mwizi, vile ambavyo mwizi atoi taarifa. Na Mungu anasema kabla hujawahubiria watu, anasema ondoa kwanza tatizo kwako, ondoa kwanza kibanzi, ndipo ukatoe boriti. Kwa sababu Mungu halisi anataka kwanza wewe upone, ndipo uwe askofu wa wengine. Upone kwanza wewe na hasira na wivu na uadui na faraka na uzushi na ugomvi, ndipo uwe mchungaji, ndipo uwe mwinjilisti. Uwezi ukahubiria wengine wakati wewe mwenyewe hujapona ndani yako, bado una hasira, bado una ugomvi, bado una mizigo. Ole wake yeye atakayekutwa na mizigo. Pili, jambo la pili ndio hilo kwamba hatujui siku ya kuja mwana wa Adamu. Anasema tupatane, heri wapatanishi. Nami nimekuja kwako, nasema patana mchungaji wako, patana na askofu wako, patana na rafiki yako, patana na mama yako, patana na baba yako, patana na marafiki zako, patana na mwalimu wako huko shuleni, patana na kila mtu, ili Yesu atakapokuja akukute, maana itakuwa ni siku ya ajabu. Biblia inasema ni ole wake mtu anayetamani siku ya Bwana, maana itakuwa ni ghafla, itakuwa ni ghafla, hakuna atakayejua. Kwa nini ubaki na dhambi? Usilale na dhambi, usiamke na dhambi. Narudia tena, mtu wa Mungu, usilale na dhambi, usiamke na dhambi. Hatujui siku ya kuja Bwana. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Amen.